Ndiyo, nisikilize. Unafahamu klabu ya soka ya Young Africans imesafiri mpaka nchini Botswana kwa lengo moja tu la kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Township Rollers ambayo itakuwa mwenyeji kwenye mchezo ambao utachezwa wikendi hii ya tarehe 24 ya mwezi huu wa 8 mwaka huu 2019. Sasa Yanga haihitaji uchawi wala haihitaji mbeleko kwa ajili ya kuweza kushinda ama kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ambayo yatawawezesha wao kuweza kusogea ama kwenda kucheza mchezo mwingine wa kimataifa ambao utawafanya waendelee kukusanya pointi kuelekea katika hatua ya makundi. Yapo mambo kadhaa ambayo klabu ya soka ya Yanga inahitaji kuweza kuyafanya ili kuweza kupata ushindi na kuweza kusonga mbele baada ya mchezo uliopita ambao waliweza kulazimishwa sare ya bao 1-1 ambapo walicheza kwenye uwanja wa nyumbani, nazungumzia katika dimba la taifa hapa jijini Dar es Salaam. Sasa ngoja nikuelekeze mambo ambayo Young Africans wanatakiwa kuweza kuyafanya kwenye mchezo huo. Nimekwambia haihitajiki uchawi wala mbeleko wala kubebwa kwa mwamuzi labda awabebe ili waweze kupata ushindi. Hapana, Yanga anahitaji kuweza kutengeneza historia ya Yanga kwa mechi za ugenini. Kama una kumbukumbu vizuri, Yanga imekuwa ni klabu ambayo ina historia nzuri na timu za kusini mwa Afrika ya kuweza kupata ushindi ugenini. Mfano mzuri waliweza kupata ushindi dhidi ya Comoros pamoja na BDF 11 ya Botswana, na hii endapo kama Yanga wataweza kujengwa vizuri kisaikolojia, huenda ikaweza kuwasaidia. Kwa hiyo wanabebwa na historia ama historia ambayo wanao ya kuweza kucheza na kuweza kuzifunga baadhi ya timu ambazo zinatokea ukanda wa kusini mwa Afrika. Lakini kitu kingine ama jambo lingine ambalo linaweza likawafanya waweze kupata ushindi ama matokeo ya ushindi ni pamoja na safu ya ulinzi ambayo inaonekana imeanza kuimarika, na hii ni kwa sababu ya Kevin Yondani ambaye ameonekana kuleta kitu katika safu ya ulinzi ya Yanga mara baada tu ya kuweza kuungana na wenzake ambao walikuwa kambini, na hiyo safu ya ulinzi ya Yanga kwa sasa na baadaye huenda ikawa tishio, lakini pia kuweza kurudishwa pembeni kwa Ali Mtoni Sonso ambaye kunaweza kuongeza ugumu wa safu ya ulinzi, kufanya viungo muda mwingi kuweza kufikiria kutengeneza mashambulizi, ingawa maelewano kwa sasa hasa sehemu ya mwisho si mazuri, kwani mikimbio ya washambuliaji inakuwa tofauti na mipira inayotolewa kupitia kati kuanzia sehemu ya kiwanja ambako mashambulizi yanaanzia, ambapo kwa namna ya uchezaji wa Rollers ndio sehemu rahisi kuweza kupita na kuweza kupata matokeo. Pia maelewano mazuri kwa Lamine Moro pamoja na Paul Godfrey, namzungumzia boxer. Huenda washambuliaji wa Rollers wakapata tabu sana katika kupenya ngome ya Yanga, lakini pia wanahitaji umakini mkubwa zaidi kuweza kujizuia ama kuendelea kulinda goli lao lisiweze kushambuliwa zaidi na wapinzani ambao watakuwa ni Rollers. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza wampa Yanga ushindi ama kikampa matokeo ni pamoja na mabadiliko ya kimfumo. Hii Yanga watalazimika kuweza kutumia mfumo ambao unaweza kuwasaidia kutengeneza nafasi pamoja na magoli kwa kutumia viungo. Kwa mfumo ambao unaweza ukawa ni mzuri ni mfumo wa wachezaji wanne, yani mabeki wanne, alafu mbele yao wanakuwa na wachezaji wengine tena wawili, halafu viungo wanakuwa watatu na mshambuliaji mmoja. Hapa wakiwa na mpira wanaweza kufanya mfumo huo watu wakacheza kwa uzuri, lakini pia mfumo mwingine ambao unaweza ukawa ni mzuri ni kwa kutumia 4-5-1. Naizungumzia wachezaji ambao watakuwa ni mabeki wanne, viungo watano, alafu mshambuliaji mmoja, wakiwa hawana mipira, ili kuweza kuweka uwiano katika maeneo matatu ya kiwanja kwa kutumia beki ama kwa kutumia watu wa pembeni na ambao watakuwa na kasi zaidi. Yanga inalazimika kuwa na kasi ama italazimika kuwa na kasi muda wote kama wakihitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo huo. La sivyo, washambuliaji kama Juma Balinya, Sadney Urikhob, Patrick Sibomana watahitajika kuwa makini zaidi pindi tu wafikapo langoni mwa timu pinzani.
na kuweza kutumia pasi za mwisho pamoja na krosi zitakazo kuwa zikipenyezwa ama zitakazokuwa zikiweza kuwafikia. Jambo lingine ambalo linaweza likawafanya Yanga kuweza kuondoka na ushindi ama wakapata alama zote tatu muhimu kwenye mchezo wa weekend ni goli la mapema zaidi ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya Yanga kama wakitaka kuweza kuwachanganya zaidi Rollers ambao ndio wapinzani wao, lazima waweze kuhakikisha kwamba wanapata bao la mapema kabisa ambalo hilo linaweza likawachanganya na kuweza kuwapa pressure wapenzi pamoja na timu nzima ya Rollers, na pressure hiyo ambayo itakuwa kubwa kwa wakati mwingi, yani Yanga atalazimika kupeleka pressure kubwa kwa muda wote kwenye mchezo, lakini pia timu inaweza kuweza kupata goli la mapema endapo wapinzani watakuwa hawajakaa vizuri, na itaweza kuwasababisha wao kuweza kupotea kabisa kwenye mchezo huo. Na jambo lingine ambalo ni kucheza bila ya presha ya mashabiki. Unafahamu mashabiki ambavyo wamekuwa siku zote wanafanya, wanahitaji tu timu ipate matokeo, na timu inapokuwa pengine imepoteza ama haijapata matokeo ya ushindi, mara nyingi mashabiki wamekuwa wakipeleka lawama ama wakiangushia lawama kwa mwalimu ama wachezaji. Sasa Yanga huenda wakacheza soka safi bila ya presha ya mashabiki wao wenye uchu na mafanikio kwa kuona timu yao ikifanya vyema, licha ya kuwa watapata wakati mgumu sana kwa mashabiki wa Rollers kwa kuweza kuwazomea, ila hawatokosa mashabiki pia, kwani msafara wa Mamba unafahamu kama kawaida lazima kuna kuwepo na kenge. Sasa Yanga tafadhali sana, wanachotakiwa kuweza kukifanya ni kwamba washambuliaji wa Rollers ni hatari zaidi wanapokuwa nyumbani. Hadi sasa ligi ya mabingwa Afrika wamepachika goli zaidi ya 8 katika uwanja wao wa nyumbani. Hii ni baadhi tu ya vitu ambavyo wanatakiwa kuweza kuvifanya ama kuweza ku make sure kwamba wanafanya hivi ili kuweza kupata matokeo ya ushindi, na vinginevyo nafikiri itakuwa ngumu kidogo, lakini pia tuitakie kila lenye heri kikosi cha Young Africans ambacho kimeelekea pale nchini Botswana kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa marejeano, na endapo watashinda kwenye mchezo huo basi watakuwa wamejihakikishia kuweza kusogea kwenye mchezo mwingine ambao watacheza ili kuelekea ama kuendelea kuzisaka alama za kushiriki kwenye michuano hii ya kimataifa ambayo ni lazima upitie kwenye hatua hii ya mtoano halafu uende kwenye hatua ya makundi ambayo sasa watakutana na vigogo wengine kule. Yanga wenyewe wanasema siku zote kwamba Yanga mbele daima. Asante na respect kwa Dominic Salamba ambaye ametupenyezea hii, tukaona pia vyema uweze kuifahamu. Endelea kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili wa kwanza kabisa kila siku na kila wakati kuweza kupata taarifa hizi na information hizi popote pale ambapo utakuwepo. Mimi hapa ni Johnny Martin.